Jina naitwa Amfrey Mlimbila, ni kocha mkuu wa timu ya TARI Naliendele. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo goli 5-1, si mchezo, alafu tuko ugenini. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwapongeze wachezaji wa TARI Naliendele. Kiukweli wanajituma, wanafuata maelekezo, tunacheza tuko ugenini. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru uongozi wa TARI Naliendele kwa kujali michezo, kwa maana kupitia michezo tunaweza kuhaulisha teknolojia zetu. Kama leo tulikuwa na mafunzo ya matumizi yaliyo sahihi na salama kwa viuatilifu kwenye zao la korosho, lakini mwisho wa siku tumerudi uwanjani, tumecheza, tumeweza kushinda. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wengine wanasema kwamba TARI ni kwa ajili ya tafiti tu. Hebu watoe hiyo dhana kwamba hata katika michezo pia mpo.
TARI of course tunafanya utafiti katika karanga, korosho na ufuta, lakini kwenye michezo nako tupo. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi watu, sisi tunafanya utafiti, lakini kupitia michezo, kwa sababu michezo inakuwa na mikusanyiko mikubwa ya watu, kwa hiyo kupitia michezo tunaamini tunaweza kuhaulisha hizi teknolojia tulizonazo kwenye zao la karanga, ufuta na korosho kiurahisi zaidi. Kama wewe umeona watu takriban 1000 hapa kijijini, lakini mwisho wa siku wote wamekuja uwanjani, lakini tulianza na mafunzo ya korosho kwa viuatilifu na matumizi sahihi ya viuatilifu vya zao la korosho. Yes.
Nini siri ya mafanikio yenu?
Wapi uliwaamini wapinzani?
Tunaona kila mnaokutana nao mnapiga tu.
Siri ya mafanikio nashukuru kwa sababu vijana wanafuata maelekezo na tunapata support kwa kiwango cha juu kutoka kwa utawala TARI Naliendele.
Kwa majina naitwa Mwalimu Salila, ni mwalimu wa klabu ya Madaba Rangers FC.
Leo kocha, mmepoteza goli 5-1. Udhaifu ulikuwa wapi au tatizo ni nini?
Ni kweli nimepoteza kwa idadi kubwa sana ya magoli 5-1, lakini kwa namna kipekee niwapongeze wapinzani wetu. Of course walicheza vizuri. Walicheza vizuri na kama unavyofahamu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Tumekosea, wametumia madhaifu yetu kutuadhibu. Lakini pamoja na yote niwapongeze vijana wangu. Ingawaje walizidiwa uwezo, walizidiwa ujanja, mbinu zetu hazikuweza kufua dafu dhidi ya mpinzani, lakini bado waliendelea kuwa mchezoni mpaka kuweza kuhitimisha dakika zote 90 na kuambulia hilo angalau goli moja la kufutia machozi.
Unafikiri wapinzani wapi walikuwini?
Wapinzani wangu walikuwa wazuri sana katika sehemu ya kiungo, walikuwa vizuri. Lakini pia hata vijana wangu kutokana hata wewe mtangazaji kama uliona eji yao, labda ile hofu ya kuona wanacheza na wachezaji wazuri, wazoefu, na ile hofu tu kusikia kwamba huyu ni mtafiti, msomi, unajua, vitu kama hivyo kidogo vilipelekea kuwatia hofu. Lakini yote ya yote, mimi niwapongeze wapinzani wangu na wao pia kweli wana mbio. Kama unavyofahamu kuna msemo unapenda kwamba ukiwa una mbio lakini pia inabidi unapaswa umsifu na anayekukimbiza. Kwa hiyo tumejitahidi kuwakimbiza ingawa walituzidi mbio.
Unafikiri matokeo yao ulitarajia baada ya kusikia kwamba wanatoka ni kutoka kituo cha utafiti TARI Naliendele?
Kwa namna moja au nyingine sikutarajia kukutana na kiwango kikubwa cha mpira kama hiki alichocheza. Nilijua watu watafiti basi wangekuwa watu ambao wako bize na masuala tu ya utafiti wa kuhusiana na zao la korosho pengine na hizo karanga pamoja na ufuta, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo nilitarajia au tulitarajia. Yeah, tulitarajia tofauti, tulijua watu watafiti watakuwa basic na utafiti, kumbe pia wako vizuri katika swala zima la mpira wa miguu.